Na niwaulize, mbona kukuwa na sura ngumu ni shida hivi sana na tunaonewa sana? Imagine juzi nimekuwa kwa gari, nimekuja natoka transportation, natoka Nairobi na bebe kala nimekaa kando yangu, bebe kala mrembo sana mansere, mtoto anafanana na panta orange juice, mtoto light skin manze. Sasa nimepatana na mtoto, tumekuwa kwa gari bwana, bahati mbaya mtoto akanyamba na kunyamba, hiyo mnyambo lile nanuka sana, inasame sana, nasame ile kama mayai ile mosa ile mbaya sana. Hata tungefunuka gari wote kapigwa break, kila mtu ananiangalia, na kwa sababu nimekaa karibu na mrembo, nikamwambia mrembo, usiseme ni wewe umenyamba, usiniingishe mimi. Mrembo ananiangalia anasema, wasa jamaa mwingine alikuwa kando akanipiga kofi na akaniambia, wewe unaona mrembo kama huyu anasanyamba hivyo, mnyamba inanuka hivyo. Kumbe do not cover the book by its charge. Mtoto ni mrembo lakini alinyamba vitu maajabu ya Musa. Lakini ni sawa tu, nilibeba mzigo ya mtu na nika time ya nje, tukushuka kwa gari, nilishuka naye nikarudishia makofi ile nilipewa na nikapiga wap wap na nika step mbaya sana. Sitakangu utoto mtu na jiji kama nonsense and move with SJ Movers, the best relocating company in Nairobi.